J Black Media.
Mambo.
Poa, mzima?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Nilikuwa nakutafuta juzi sijakuona.
Kuna nini tena?
Yaani ninaumbea umenikaa hapa.
Ndio.
Nani rafiki yangu yule Nei?
Huyu unatembeaga naye huyu?
Eh.
Kuna nini tikafanya nini?
Hata sijui naanzia wapi, sijui katikati, sijui mwisho.
Eh.
Ana mimba.
Ana mimba?
Ndiyo, tena ya mwenyekiti.
Mwenyekiti huyu tunamjua mimi?
Ndiyo.
Huyu mtaa wetu hapa. Ehe.
Ndo nakwambia hivyo.
Uko serious?
Serious.
Sio kaniponza.
Hata sikuponza.
Haya bana, basi poa.
Haya.
Hamna shida bana.
Haya, kwa hiyo.
Haya.
Halo?
Vipi Big J?
Safi blaza, vipi huko?
Kama kamisho vipi?
Ameshe poa tu, sio?
Safi, uko sehemu nzuri tunaweza tukazungumza?
Mimi niko poa tu blaza, amani kwako, tongea.
Uko nyumbani hapa?
Kwa sasa hivi hapa sipo nyumbani, kuna sehemu nilitoka ila natarajia kurudi nyumbani.
Sasa kuna jambo aliko sawa ndugu yangu.
Jambo lipi hilo blaza hilo?
Wewe unajua kwamba dogo ni mjamzito?
Dogo mjamzito?
Yaani wewe ndio uko naye na haujui kwamba yeye ni mjamzito.
Mimi nimepita tu. Juu ya hiyo nikakutana naye ikabidi nianze kumfuatilia, naona kuna situation haziko sawa na ni kweli ni mjamzito.
Hey, blaza hapo ndo unashtua wewe, yani unafumbua wewe. Dogo ni mjamzito ni kivipi mjamzito? Yaani mimi namsimamia yani kwa ulinzi mkali.
Sasa wakati huo yeye anapata ujauzito, wewe ulikuwa uko wapi? Wakati sisi tumekuamini wewe na tumekukabidhi wewe umsimamie yeye, tukiwa tunaamini wewe ni mkubwa kwake.
Hiyo kwanza ulivyopeleza ujauzito wa nani kwanza blaza?
Nahitaji kufahamu kwanza ilikuwaje yeye anapata ujauzito ikiwa na wewe upo, alafu then ndo tutajua ujauzito ni wa nani.
Sasa hapa blaza, sikia. Issue mimi kwa namsimamia kwenye ulinzi wangu, ila sijajua kwenye kuchomboka kwake, labda atakwenda dukani. Unajua ni wanawake nao, unajua kuwaficha sana, ukiwalinda sana wenyewe wanajua ulu wao unapenyeka wapi, ila sio poa. Hilo swala hilo mimi nitalipeleza na nitalifanyia kazi. Naomba uniambie ujauzito wa nani?
Sikiliza. Yule mdogo wako na ujinga wake na upumbavu wake hajaona watu wa kwenda kutembea nao, ameenda kutembea na yule mwenyekiti wenu yule asiyekuwa na mbele wala nyuma.
Yule mwenyekiti?
Ndo nakwambia sasa, huyo ndo shemeji yako, ndo atakaye kuja kuwa baba wa mpwa wako.
Sio kweli bro. Kwa uweze mwenyekiti akatembea na mdogo wangu akampa mimba, atampeleka wapi?
Ndo hicho sasa, mimi ndo nakujuza. So dogo tayari ndo ashakuwa mjamzito na mhusika ameshakataa hiyo mimba.
Ya blaza. Hiyo issue mimi kwangu ni ndogo sana, naomba niachie mimi hiyo kazi. Huyo hapo dogo nikirudi nyumbani atajua mimi nani na atanitambua. Na huyo mwenyekiti wake atalijua. Yes mwenyekiti. Atajua na kama mwenyekiti sio mwenyekiti, nitamalizana nao wote hapo asubuhi kwa wewe.
Mwenyekiti, kwema? Kwema mwenyekiti?
Salama salama.
Za siku?
Salama, naambie mama.
Upo?
Namshukuru Mungu.
Siku mbili hatujaonana. Uko busy mwenyekiti?
Changamoto. Karibu tukae, karibu.
Asante, lakini nina haraka haraka mwenzangu.
Jali mama.
Vipi?
Changamoto.
Kipi tena? Au ndio yale yale nilosikia?
Yapi?
Una ripoti mwenyekiti, nasikia mwenzako umempa mtoto watu mimba. Kulikoni tena wanawake waliojaa hapa leo uende kutembea na mtoto wa watu mwanafunzi. Mtia mtoto wa watu mimba. Unashangaa nini? Unashangaa nini? Mimi ndio nilonileta hapa, mtia mtoto wa watu mimba. Kulikoni mwenyekiti?
Mama, naomba unisikilize kwa makini sawa?
Nakusikiliza.
Mimi kwanza ni nani?
Mwenyekiti.
Sasa hilo swala la kuhusu mimba umepewa na nani? Yaani hizo taarifa umepewa na nani?
Nimepewa na nani? Mtaa mzima wote wanajua. Nilivyosikia mimi nikasema hapana, nisikae nalo rohoni. Nimfikishie mkubwa mwenzangu. Wewe si unanielewa? Mimi kweli ya kwangu uliniambia mwenyekiti, hata serikali uchawi haujui, hautambui. Lakini kwako wewe mwenyekiti, hebu jiangalie baba. Umri ulionao miaka 30 na kuita hivyo. Haya, ukienda jela mwenzio mpaka utoke na miaka mawili ufie huko huko au urudi. Na ukirudi kizee, anakutaka nani? Kazi unayo mwenyekiti.
Mama, naomba unisikilize kwa makini.
Punguza malaya.
Naomba unisikilize, sawa? Mama, mimi nakuheshimu. Sijui unanielewa? Nakuheshimu vizuri sana. Na swala la wewe kukaa unaniambia maswala ya kutembea na watoto wengine, nimekutana nao huko vijana vijana wanazungumzia maswala hayo, sijui ya kutembea na vitu. Hivi nyewe mnanitaka nini mimi? Au cheo changu mnaona na faidi, si ndio?
Unajua una tabia mbaya, ukiona watu wanakuongelea vibaya.
Mimi sina tabia mbaya. Mimi mpaka naheshimika nakaa kwenye kiti. Mimi na maana tayari kuna vitu nimevifanya.
Mwenyekiti unapotea. Mwenyekiti wenzetu tunakupenda, lakini kwa tabia kutembea na wanafunzi kazi unayo baba. Mimi naenda, utajijua mwenyewe. Haya, kwa heri.
Mama, naomba tuheshimiane.
Haya, utajijua mwenyewe.
Afadhali shoga yangu nimekuona.
Ehe, niambie mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Shoga yangu na ubuyu umenikaa hapa.
Niambie tena ubuyu gani?
Sida mwana juzi kaniambia ameibiwa simu na James.
James huyu niliokuwa na mwana mpole?
Ndio huyo huyo. Jamani.
Hey.
Yaani nakwambia mtu ukimwona usoni mzuri, mwangalie ndani ya moyo utacheka mwenyewe.
Ila udugu, tusifuatilie mambo ya watu. Ya kwetu yanatushinda. Mimi nilikuwa naenda za mgengeni huko.
Basi twende.
Ah, mwenyekiti.
Naam.
Habari?
Safi bwana.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Wewe mambo anasemaje?
Shukuru Mungu.
Mwenyekiti.
Ndio.
Wewe ni noma.
Mimi najikubali.
Wewe ni shababi.
Nehe. Unanijua eh? Safi sana, safi sana.
Ndio.
Niambie. Wapi umetoka kwanza?
Ametoka mitaa yangu huko.
Kwenye ushababi hapo?
Ndio.
Hapo kidogo niache kwa sababu mimi mpaka kupewa maeneo haya yote ni amiliki. Mimi ni shababi kweli kweli. Ni shababi na nikwambie tu kitu kimoja kijana wangu. Naheshimika sana kwa sababu nimepitia vita vingi sana. Mpaka kupewa cheo chukulie poa.
Sasa mwenyekiti.
Naam.
Mimi jambo langu ni moja tu.
Ndio.
Umefikia sijui mpaka tembea na wanafunzi. Vipi tena?
Wewe una akili wewe?
Akili ninazo, si unaona mwenyewe.
Wewe unajitambua, wewe unajua unaongea na nani kwanza?
Mimi naongea si mwenyekiti.
Sasa kumbe unajua unaongea na mwenyekiti. Mwenyekiti anaongelea mambo ya kipumbavu kama hayo.
Mwenyekiti, mimi nimepewa ujumbe kwa ngoja nikufikishie.
Sasa huyo alokupa ujumbe mwambie aje yeye, sio wewe. Wewe huwezi kuongea na mimi. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Ah, sawa, hamna shida mwenyekiti.
Naomba uwe na uchunge mdomo wako. Bo.
Si taarifa tu mwenyekiti wangu.
Pumbavu.
Hamna shida, sawa.
Mama, mbona umekaa nje huko? Yaani mama, kuna kitu nakaa nacho kichwani, nakaa nafikiria, lakini kinaniumiza sana akili yangu.
Ni kitu gani hicho mwanangu?
Yule Neema pale kwa Masara tunamfahamu.
Namjua.
Sasa nimekutana naye, alikuwa kwenye mawazo sana. Nilivyomuuliza akaniambia alikuwa anatoka na mwenyekiti. Wewe mwenyekiti tunamfahamu?
Namjua.
Akaniambia mimi nilikuwa natoka na mwenyekiti na mwenyekiti kanipa mimba.
Mimba nyumbani wananigombeza kila muda, sikai kwa amani. Kwambia vipi kuhusu mwenyekiti, ushaongea naye? Anasema mwenyekiti yeye yani haongei kitu cha pointi. Mwenyekiti yani kusema anaikataa ile mimba. Yani ukimwangalia unaweza kumuonea huruma, afu ukiangalia binti bado anasoma. Ukiangalia aliyempa mimba ni baba mtu mzima kabisa, endani na matendo yake anayoyafanya. Mbona mtaa umeharibika sana mama? Afu anayefanya jambo hilo ni mwenyekiti kabisa anaoongoza hapa mtaani. Sasa mama, jambo kama hilo utalichukuliaje?
Sawa mwanangu, nitalifuatilia hilo swala.
Lifuatilie tu mama, maana jambo kubwa sana hili. Unajua kumpa mtoto mwanafunzi tena, ukiangalia mwanafunzi kumpa mimba mchezo.
Ni kweli mwanangu. Ni kweli kabisa.
Sawa mama, mimi nipo ndani.
Ah, Bwana James.
Vipi bro?
Uko poa kijana wangu?
Niko vizuri.
Bwana, mimi nataka tuzungumze na wewe mambo madogo sana.
Ndio.
Nataka tuzungumze na wewe vitu vichache sana. Ah, James, kuna malalamiko yako nimeyapata. Kuna simu imeibiwa na dada mmoja ndo kapoteza simu. Kijana wangu, naomba unisikilize kwa umakini, sawa? Nakujua vizuri vizuri vizuri. Naomba unisikilize. Wewe ni mwizi wa simu na simu ulioiba ni ya dada mmoja hivi anaitwa Mwana. Umenielewa sijui?
Jomba, mimi siwezi kuiba simu jomba.
Kumbuka kuwa mimi ni nani, sijui unanielewa? Na ukiangalia napokuwa na kuangalia hivi kuna kitu kinaingia, kwa sababu sisi tumesoma saikolojia. Oa, kwanza nilikuwa sijawahi kuvua mawani hata siku moja. Nikwambie tu ukweli, sawa? Mimi kukupoteza ni dakika hii moja, nitakupoteza.
Sasa shemeji, mimi ulishaniona.
Mimi sio shemeji yako, naomba unisikilize kwa makini. Ninakupa masaa 24 hiyo simu ya watu irudi, la sivyo nitakutia ndani sasa hivi. Hautaamini James, mimi nakufunga ujue, nakufunga ujue. Hey. Hey. Yaani nakuheshimu, unajua nakuheshimu, ndio maana nimeamua kuja mimi mwenyewe, sijaita vijana. Wewe utakaa ndani, unakoelekea unaenda kufungwa. Nimemaliza, ndio utajua mimi ni nani. Unanikazia, yaani unaona nikazia mimi macho wewe. Chombo cha dola kikazia macho, uogopi? Nimekuvulia mawani kwa sababu ndani yake kuna ushemeji, lakini sitaki ushemeji na wizi ndani yake. Sasa kama unaiba kama hivi, ningekuwa shemeji yako usingeniibia kitanda wewe kenge. Yaani kuanzia leo na ninakwambia hakikisha simu ya watu imerudi.
Sasa unanikosea kiongozi.
Nimekwambia sasa.
Ila kweli mimi shamba hajaja tu bure hapa.
Vipi dada?